Naam, ni Pearson Mwambu tena na nimekutana naye waziri wa masuala ya elimu na vyuo anuwai katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Daktari David Wamamili. Bwana David Wamamili, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Bwana David Wamamili, kuna hili suala la county scholarship ama scholarship zamani katika serikali iliyopita maarufu kama scholarship ya Wangamati. Wakati serikali ya Bwana Governor Lusaka iliingia, kulikuwa na tetesi kwamba hii scholarship imeondolewa. Kuna wanafunzi ambao wamefukuzwa kutoka mashuleni kwa sababu serikali ya kaunti ya chini ya Lusaka imekataa masuala ya kuwalipia. Hebu tueleze hali halisi iko vipi hadi kufikia sasa?
Unazungumzia masuala ya kutokuwepo ama kuwepo kwa ufadhili wa wanafunzi katika shule za upili. Pengine mahojiano haya yangekuwa mwaka jana. Haya ni mambo ambayo yalikuwepo mwaka jana.
Naam.
Kufika wakati huu, mtu ambaye anaishi Kenya na anasoma, anapata habari kutoka vyombo vya habari vya Kenya, anajua kwamba ule ufadhili maarufu kama scholarship unaendelea. Scholarship imeendelea. Mwaka jana tumelipa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa wanafunzi shuleni. Mwaka huu tunaendelea. Kwa hivyo hakukuwa na jambo ama nia ya kutoa, imekuwepo na itaendelea kuwepo. Huo ndio msimamo ambao amekuwa nao His Excellency Governor Lusaka.
Labda utuweke sawa kidogo. Mwaka huu niliona pia kweli wametangaza kwamba wanafunzi waweze kuomba zile nafasi za scholarship. Labda utuweke sawa kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya elimu katika kaunti hii, mmechukua wanafunzi wangapi labda mwaka huu ama mchakato mzima wa kuweza kuwachuja wanafunzi ambao waliomba maombi umefikia wapi hadi kufikia sasa?
Pengine ni kueleza kwamba tunachukua wanafunzi kwa mujibu wa hela tulizo nazo. Serikali ya Mheshimiwa Lusaka ilipoingia afisini, tulikuwa na matatizo kwamba wanafunzi walikuwa wamechukuliwa walikuwa wengi sana, takriban wanafunzi 12,300. Hela ambazo zilikuwa zimetengwa zilikuwa ambazo zingewafaa wanafunzi 3,000. Kwa hivyo tofauti ni kwamba tuzungumzie swala la wanafunzi ni wangapi, ni kwamba wale ambao tunachukua tutaweza kukidhi mahitaji, tutaweza kulipa mpaka mwisho. Kwa hivyo mambo mengi tungezungumzia mwaka jana, lakini maadamu uko hapo naulizia, nitaje tu kwamba tulirudia ile vetting, tukarivet kwa sababu ya hela ambazo tulikuwa nazo. Tukabaki na wanafunzi 5,600. Halafu wengi wengi tukaweka kwa basari. Zaidi ya wanafunzi 40,000 walipata msaada wa basari elfu tano mia sita.
Kwa wale ni wale ambao walikuwa wanaendelea tangu zamani.
Ndio, na pia mwaka jana wale ambao walikuwa wamefanya mtihani wa mwaka jana tukawaingiza, ambao sasa wanaingia kidato cha pili.
Kwa hivyo wale ambao wamefanya mtihani tuseme mwaka uliopita, matokeo ambayo yalitoka bado hadi kufikia sasa hamjapata, hamjawateua.
Ndio. Tayari wanafunzi wamejiunga na shule za upili. Tunatafuta mbinu kwa wakati huu. Tulichukua wanafunzi kila wodi 12, lakini baada ya kuchukua wale wanafunzi kila wodi wanafunzi 12, ikatoka kwamba kuna wengine sijui tunapata wale ambao wana uhitaji zaidi, lakini kwa bahati mbaya wengine wanakuja wanasema kwamba hawakujua, hawakupata habari.
Naam.
Kwa hivyo kuna wachache ambapo sheria inaruhusu yule ambaye anaona kwamba hajaridhika wana appeal kwa CEC. Kuna wale ambao wameappeal, na kweli ukiangalia tunatuma timu yetu kule nyumbani kuangalia, na inatokea kwamba kwa kweli kuna wale wachache ambao walikuwa wameachwa. Makosa hatuwezi kusema ni ya nani, lakini wengine wanasema hawakuwa wanajua.
Naam. Tuzungumzie kuhusu suala la ajira la walimu wa ECD hizi shule za chekechea ambazo shule za chekechea ziko chini ya serikali za kaunti. Miezi kadhaa iliyopita niliona serikali ya kaunti ya Bungoma imeweza kutangaza nafasi za ajira. Labda utuweke sawa, hadi kufikia sasa mchakato mzima wa kuwapata walimu umefikia wapi? Na mbona umechelewa kama bado hamjawateua walimu?
Yeah. Zungumzia swala la kuchelewa, ni ukweli ni kwamba serikali hufanya mambo yake kwa mpangilio maalum. Baada ya kutangaza, Public Service Board inajiandaa kwa wakati wote, hawa walimu watarajiwa wataitwa kwa mahojiano. Kwa hivyo hakuna kuchelewa, ni mpangilio wa serikali kwamba mambo hufanywe kwa utaratibu fulani.
Sawa sawa.